Mikono juu, mikono juu, wana Mbinga, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mbinga oye! Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Wabunge wenu oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kutoa ufafanuzi kuhusu barabara ya Amani Ruanda Amani Makolo ambayo Mheshimiwa Benaya kama alivyozungumza ilikuwa ina changamoto, lakini Mheshimiwa Rais, niwajulishe wananchi wa Mbinga, kabla hujaja hapa Ruvuma, Mheshimiwa Rais, ulitoa maelekezo kwa Wizara ya Fedha kwamba kabla hujakanyaga ardhi ya mkoa wa Ruvuma, fedha ya kumpa mkandarasi iwe imeshafika. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, ziara yako imeleta suluhu ya changamoto kubwa za barabara ambazo tulikuwa tunakabiliana nazo. Hivi ninavyozungumza, mkandarasi tayari ana bilioni 3.5 kwa ajili ya kuendelea kujenga barabara ya Ruanda Amani Makolo. Rais Samia oye! Lakini Mheshimiwa Rais, ukiangalia jiografia ya mkoa wa Ruvuma, Mbinga iko katikati na miaka ya nyuma ilikuwa imefungwa kimiundombinu. Mheshimiwa Rais, tukushukuru. Leo hii baada ya uzinduzi wa jengo la halmashauri, pia leo unaenda kuzindua barabara inayounganisha wilaya ya Mbinga mpaka kule Mbamba Bay kilomita 66. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa sababu wananchi wa wilaya ya Mbinga ni wachapakazi na Mwenyezi Mungu amewajalia hali ya hewa safi, ardhi yenye rutuba. Kwa hiyo kufunguka kwa miundombinu hii kunaenda kuleta msukumo wa maendeleo makubwa kwa wananchi wa Mbinga na mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, barabara unayoenda kuzindua ukifika pale Mbamba Bay, vile vile ulituelekeza kutoka Mbamba Bay kuelekea kule Ndumbi, ni barabara ndefu zaidi ya kilomita 100, lakini Mheshimiwa Rais, ni maelekezo yako kwamba Mbinga unataka uiunganishe ukiwa Mbamba Bay unaenda mpaka kule Ndumbi, alafu kutokea Ndumbi unazunguka kuja kukutana na barabara hii ambayo nimeitaja ya kutokea Rwanda kuja hapa Kitai. Lakini Mheshimiwa Rais, barabara hii ya Kitai Amani Makolo Rwanda tayari ushakamilisha kilomita 5 kutoka Kitai kuelekea Rwanda, na kilomita 35 ambazo ziko kwenye mkwamo, ndo hii fedha umetupatia bilioni 3.5 ili mkandarasi aendelee na kazi. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kutokea pale Rwanda kuelekea Ndumbi tumepata mkandarasi, muda wowote tutaleta advance payment ili aweze kuendelea. Kwa hiyo kutakuwa kuna kipande kile cha kilomita 5 kimekamilika kuanzia Rwanda kuelekea Amani Makolo kuelekea Rwanda kilomita 35, lakini kuanzia Rwanda kuelekea Ndumbi pia tumempata mkandarasi, kazi itaendelea. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru sana. Hata juzi baada ya kuja mkoa wa Ruvuma pale Songea mjini umefanya ukaguzi wa ujenzi wa airport ya Songea, airport ambayo inaenda kuleta mageuzi makubwa kwa sababu wananchi hao wanaolima na kujishughulisha kwenye shughuli za biashara, ujenzi na ukamilishaji wa airport utasaidia kuchangamana na kazi nzuri inayoendelea kwenye miundombinu ya barabara, ikiwemo barabara ya Lukuyufusi Mkenda ya kuunganisha mkoa wa Ruvuma pamoja na Msumbiji, ambako pia tunaenda kuanza kabla ya mwaka huu kuisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Wanambinga tunawapongeza sana, nyinyi ni wachapakazi. Tunaye rais ambaye anajua changamoto zenu, ndio maana hata hii barabara ambayo imekwama muda mrefu, mimi mwenyewe nilikuja nikaenda na Mheshimiwa Benaya na Mheshimiwa Judith kuangalia changamoto, lakini ujio wa Mheshimiwa Rais ndani ya mkoa wa Ruvuma unaenda kumaliza changamoto hizi. Hongereni sana Wanambinga. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa nafasi.
Asante Waziri wa Maji, nilisikia shughuli ya maji kidogo.